Tunatizama mchanganyiko wa vile vilikuwemo mle ndani. Mchanganyiko uliokuwemo humu hauko salama kwa matumizi ya kunywa. Chemicals zimo, inawezekana ukijikosha unaweza ukapooka wenyewe, sababu hizo dawa tunatengenezea chemical vile vile. Kwa kunywa pengine hatuoni sasa hivi nini athari yake, lakini itakuja. Tunaweza tukawa tuna mawe kwenye kidney zetu, tunaweza tukafeli liver, tunaweza tukaja tukapata cancer, kwa sababu chemicals zilizokuwemo mle ndani hazina viashiria vizuri kwa matumizi ya ndani ya binadamu. Lakini kikubwa zaidi, hawa ni binadamu, tunaamua tunavyotaka sisi. Tumepewa sasa hiyo na Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wataalamu kazi yetu ni kuwafahamisha.
Sawa sawa.
Nahisi kuna umuhimu mkubwa sana kutokana na hali ilivyo sasa hivi ya kukaa kwenye meza moja baina ya wananchi na science na serikali, tukawapa wao usukani watuongoze baada ya kuwapa ule ushauri wetu, kwa sababu lengo ni kwamba mtu asiende kule mwenyewe, si kumzuia, asiende mwenyewe kule.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na njia pekee yake inabidi labda tutumie vigezo halisia vya kuonesha, na vigezo vipo kwa kutumia zile chemicals zilizoonekana mle ndani. Hii inapelekea hichi, inapelekea hichi, inapelekea hichi, na pengine uwezi, sababu mtu kila anokunywa haya maji, jambo la mwanzo akianywa saa ya maji ataharisha.
Sawa sawa.
Na binadamu unatakiwa usiharishe kikawaida. Ukiharisha mwili una respond, kuna vitu ndani ya mwili vimepanguka. Tunakula haluli kwenda kupangua umambo. Sasa ukiona umekunywa maji yameharisha, it means yale maji yana virusi ambao mwili haukubaliani navyo. Hilo ndo moja katika indicator. Na zile chemical nyingine zote zinakwenda humo, zinakumbana na viungo vyetu vilikuwa very sensitive. Alafu baadaye tutakuja kupata matatizo ya ini na figo makubwa sana, na hilo ndo linaogopesha. Sasa wamashehe wanafahamu mambo yao, wananchi wanafahamu mambo yao, lakini kikubwa zaidi ni kukaa pamoja, kukaa pamoja baina ya Wizara ya Afya na wananchi na watu wa local hapa. Hivi hii chemchem ziko nyingi sana. Ukikaa hapa ukazichunguza utaziona tu hapa humu katika fukwe hii. Unguja zipo, Maldives zipo, Madagascar wanazo. Ni vitu vya kawaida sababu zinapita hizi chini. Lakini kwa vile hii hapa kuna soft soil, ina uwezo wa kuja juu wa kushuta. Kuna visima unaweza ukachimba futi 20, lakini inabidi uende chini zaidi, sababu chini huko ndo kuna mito inapita. Ni hizo ni kuta za Mwenyezi Mungu alivyopanga. Lakini sasa kule chini maji yakija juu sasa yanakutana kwenye udongo, yanachukua kila kile kuwemo, kila kile kuwemo. Sasa vile vile kuwemo ukivitumia na vingine kama vina athari vinakuathiri vibaya sana. Sasa tumeona vitu vilivyokuwa havifai, na hasa bakteria, ongezeko la chumvi na chemical nyingine ambazo nzito, si nzuri kwa binadamu kutumia. Sasa nimekwenda mimi kuona ile hali, si rahisi pale kutumia kauli pale pale ukaleta mabadiliko.
Sawa sawa.
Lakini tukiwachukua vinara wa pale tukakaa nao, wao ndo wanakuwa mabalozi wakwenda kumaliza hii kazi on our behalf. Lakini kisayansi yale maji si salama, yale maji si salama kisayansi. Tutafute sasa modality ya kupenya kuhakikisha kwamba wananchi wanachukua hilo, kwa sababu Mheshimiwa mbunge naye yuko tayari anachukua sasa hivi. Mheshimiwa mbunge anachukua haya. Kama kitu kinahitaji political weight, yeye ndo wa mwanzo wa kuonesha na yeye ndo anachukua. Yule ni kiongozi, maanake anapeleka ujumbe gani kwa jamii?
Kwamba yako vizuri, watufanyie hada watu hawa.
Unaona? Sasa mtihani yule ndo mamba na mimi ni mjusi. Mamba yuko kwenye ground anasema mambo mazuri. Sasa inakuwa tabu.